Ni ukaguzi wa magari na pikipiki katika barabara kuu ya Nyeri kuelekea Karatina. Akizungumza baada ya kufanya ukaguzi wa magari barabarani katika barabara ya Nyeri kuelekea Karatina, meneja wa mamlaka ya NTSA eneo la Kati, Bora Guyo, ameeleza kuwa zoezi lile linajumuisha kuchunguza iwapo magari yaliyo barabarani yako katika hali inayokubalika kuwabebea abiria, ambapo ameweka wazi kuwa wamekuwa wakifanya zoezi hilo kwa muda sasa, bali si kwa sababu ya safari za wanafunzi kurejea shuleni.
Today we are here to enforce motor vehicle compliance in terms of inspection, in terms of public service vehicles compliance, and in terms of insurance. Those are some of the things that we are checking. We have been continuing with this operation since last year, and it should not be seen as if it is we are starting now because of the children are going back to school. But we are to check that also the children goes back to school safely, because we are checking whether these vehicles are overloaded in terms of passengers, and also whether the vehicle is fit to be on the road in terms of compliance when it comes to inspection, public service vehicles, road service license, and many others that we are checking to ensure that this is also a festive season where people are going back. And as such, we are also ensuring that our people who have gone to down country are going back safely to urban centers.
Guyo pia amewataka wazazi na wanafunzi kuepuka kuabiri magari ya kibinafsi, akiwahimiza kuhakikisha wanapanda magari ya uchukuzi wa umma yaliyoandikishwa ili kurahisisha zoezi la kujulikana endapo kutatokea ajali barabarani.
We have detected about 15 cases, and most of those cases are motor vehicle inspection, the vehicles that lack motor vehicle inspection. We have even vehicles that do not have insurance, and the public service vehicles that have not complied with the regulation like road service license and insurance.
Magari 15 na pikipiki zilizuiliwa kwa kukiuka sheria za usafiri. Guyo akisema kwamba mamlaka hiyo imeshirikiana na polisi wa usafiri wa Nyeri kuimarisha ukaguzi huo, pia kukagua magari ya usafiri wa umma ambayo huenda yakabeba abiria wengi kupita kiasi au kuendeshwa kwa kasi mno kwa ajili ya kufurahia msimu wa watoto kurudi shuleni.
Appealing to the members of the public that this time we must take care of our children when they are going back to school, to ensure that they board compliant vehicles instead of just boarding any other vehicle. We have those compliant vehicles which have complied with the traffic rules, and they are supposed to board those vehicles. We are appealing to parents and guardians of school children that they should ensure that we have boarded compliant vehicles. And then we should avoid those vehicles that are normally managed privately because they have not complied with most of the regulation that we have.
Immaculate Karimi, Undugu TV.